Kwa ajili ya Simba yetu, tupambane kwa ajili ya nchi yetu. Tutaendelea kufanya vizuri tu kwenye mashindano haya, wasikate tamaa, waje tu uwanjani kwa wingi. Unaona,
Ugumu wa michuano umeionaje kwa hiki ambacho mmekipata?
michuano ni migumu kwa sababu kila timu inataka ishinde na kila timu inapambana kwa ajili ya nchi yetu, nchi yake, na sisi tunapambana kwa ajili ya nchi yetu.
Ushindi huu una maana gani kwenu kuitafuta robo finali?
Ushindi huu ni mzuri, ile tayari tumeongeza pointi nyingi, kwa hiyo tunaendelea, sisi tutaingia hatua inayofuata mbele kama kawaida yetu.
Kilichotokea leo labda ilikuwa ni matamanio yenu kupata pointi tatu.
Tumekuja uwanjani kabisa, tunajua tunashinda goli tatu. Hii kushinda goli mbili ni bahati mbaya.
Presha jukwani kwako ilikuwaje wakati mambo yako moja moja?
Pressure lazima niwe nayo kwa sababu haya ni mashindano, ni mashindano makubwa. Lazima pressure uwe nayo na ni mashindano yako kwenye hatua za makundi, lazima uwe na pressure. Tunakuwa na pressure, viongozi, wanachama wanakuwa na pressure, pamoja hata na wachezaji wanakuwa na pressure.
Labda Kibu Denis pia una neno gani kumpa?
Namfagilia sana, kapambana, kapambana, kapigana kuanzia kwanza lile goli kusawazisha na hata kuhakikisha goli la ushindi tunapata ushindi. Kapigana sana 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 sana.
Inaashiria nini kuelekea urejeo wa Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya huu mchezo?
Asiwezi kusema ligi bado ipo na ligi bado ndefu.
Waarabu wamefanya fujo hapo.
Waarabu kazi yao ni fujo siku zote. Waarabu ndio wamefanya fujo na Waarabu wamekuwa kama mnaona upande ule kulikuwa na Waarabu ambao wanapiga ngoma, walianza kung'oa viti. Wameanza kung'oa viti. Kwa hiyo Waarabu asili yao ni fujo, tunawajua, na ndio lazima watu hizi fujo tuhakikishe kwamba tunazikemea kwenye mpira huu wa miguu.
Unaiona wapi Simba mashindano ya kimataifa? Unaiona wapi? Unaiona nusu fainali?
Na tutakwenda.
Kombe la kuja.
Kombe litakuja, tutakwenda, sina wasiwasi.
Sema inshallah.
Malizika hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Simba akishinda kwenye uwanja wa nyumbani magoli 2-1 dhidi ya CS Sfaxien ya kutokea kule Tunisia. Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza na mashabiki wa Simba Sports Club ambao wanatoka uwanjani. Kaka njoo, kaka njoo. Uko vizuri?
Kwa vizuri kabisa dada kabisa kabisa, asante sana.
Mambo ilikuwa pressure imepanda. Hongera.
Nashukuru sana.
Mchezo ulikuwaje kwa namna ambavyo
Mchezo ulikuwa mzuri sana kiukweli, mchezo ulikuwa mzuri sana lakini wenzetu walikuja na lengo la kudefense zaidi, lakini tunamshukuru Mungu, Mungu wa kwetu wote, Kibu katuokoa. Tunamshukuru sana Mungu, Kibu katuokoa leo. Yaani nina furaha sijui nisemeje.
wengi mlikuwa mmekata tamaa bwana?
Tulikuwa tumekata tamaa kweli, tulikuwa tumekata tamaa. Kawaida kwa mpira kuna wakati mnaona matokeo hayaji kwa wakati. Kwa kawaida binadamu lazima ukate tamaa, lakini tunashukuru Mungu katusaidia, Kibu katusaidia, katuokoa, bonge la bichwa, goli. Tunamshukuru sana.
Timu imepata nafasi nyingi sana hasa kwenye kipindi cha kwanza, lakini pia kwenye kipindi cha pili, lakini imeshindwa kufanya kuscore, kupata goli lolote. Mmeishia kupata dakika za jioni kabisa, tena mkiwa mnapumua kwa yani mna mawazo kwa kwamba tutashinda ama vipi. Wengine wameondoka kabisa mpaka wanaondoka kwenda nyumbani. Shida ni nini kupata nafasi mnashindwa kuzitumia?
Kiukweli naweza kusema tu labda bado tuna changamoto pale katika striking force, nafasi ya umaliziaji, sehemu ya umaliziaji. Kama ulivyoangalia yani Mute, nani Ateba kipindi cha kwanza nafasi nyingi sana, clear chance kakosa. Kipindi cha pili naweza nikasema aliingizwa huyu jezi namba 11 wetu huyu. Baada ya kuingia Mukwala, Steven Mukwala, lakini mara nyingi alikuwa anatoka nje ya boksi kutafuta mipira. Yaani kwenye kiungo leo tulikuwa tumenani kidogo. Naweza nikasema yote kwa yote ni mpira. Ni mpira. Kuna siku wachezaji unaamka hata wewe mwenyewe unaweza ukaamka una siku mbaya kazini. Kwa hiyo naweza nikasema lakini kiukweli nikiri nafasi yetu ya ushambuliaji bado, sehemu yetu ya ushambuliaji bado tuna haja ya kuifanyia marekebisho. Tunashukuru dirisha limefunguliwa leo, kwa hiyo tunaweza kufanyia marekebisho kiukweli.
Lakini ukitazama kwa namna ambavyo mmeanza, kuna namna mtafika sehemu nzuri kwenye hatua hii.
Kiukweli namna tulivyoanza, kadri mechi zinavyozidi kucheza tunazidi kuimprove. Kama uliangalia game tuliocheza tuliofungwa away, tulifungwa ni sehemu ya mchezo tu, lakini tulidominate game. Hata leo kwa position tulicheza vizuri, tulimiliki vizuri, tuliassist vizuri, tulitengeneza nafasi, lakini sehemu ya umalizaji ndio nani. Lakini kiukweli timu inanipa matumaini. Ni nafasi chache tu za kuziboresha, lakini timu iko vizuri kiukweli.
Unaamini kama Simba ikiwa ugenini ndio inakuwa bora zaidi kuliko ya Benjamin Mkapa?
Hapana, hapana. Nikili Simba popote pale tunachukulia kama nyumbani, lakini uwanja wa nyumbani sisi tunakuwa kama tuna DNA nao. Tunajitahidi sana kucheza vizuri. Kiukweli uwanja wa nyumbani
Kwa kiwango cha leo na kiwango cha kule Algeria unakiona kiko sawa?
hapana, hakiko sawa. Kule kama uliangalia ile mechi ya kule, kocha alianzisha viungo wengi wakabaji, lakini wengi walikuwa washambuliaji. Kwa hiyo kule tulienda kwa lengo la kudefense, lakini huku umeona kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa mechi tunashambulia sisi. Kwa hiyo nikiri tu timu yetu nzuri, nzuri, ni nafasi ndogo ndogo tu za kuzirekebisha. Tuna uwezo wa kuwa na timu nzuri kabisa na tuna uwezo wa kushambulia vizuri na kupata, yani kabisa Simba na uhakika inaweza kuiwakilisha nchi yetu Vizuri kabisa.
Neno lolote kwa wachezaji ambao wamepambana mpaka dakika ya mwisho kuhakikisha kwamba pointi tatu zinabaki nyumbani?
Kiukweli ni kile tu, Mungu azidi kuwabariki kwa sababu wao ndio wamebeba furaha yetu sisi, sio sisi, furaha ya Watanzania. Simba hapa ikumbuke inawakilisha taifa. Kwa hiyo Simba inavyocheza yaani wachezaji wajue kabisa wanabeba jukumu la taifa. Sio Simba tu, ni jukumu la taifa. Lakini pia niombe Mungu tu azidi kuwasaidia, kuimarisha mioyo yao na nguvu ya upambanaji izidi kuimarika. Tuzidi kupambana, yani lazima tupambane zaidi. Kiukweli na imani Mungu awabariki sana benchi la ufundi, viongozi, wachezaji, mashabiki wanaojitoa wanaacha kazi zao kuja viwanjani kama hivi. Kama mimi leo nimetokea Tanga, nimekuja na saizi naenda kutafuta usafiri wa kurudi. Nashukuru sana sana sana. Mungu azidi kutubariki Tanzania.
Amina, shukrani sana.
Simba oye. Asante sana.
Goli lolote mmeishia kupata dakika za jioni kabisa, tena mkiwa mnapumua kwa yani mna mawazo kwa kwamba tutashinda ama vipi, wengine wameondoka kabisa mpaka wanaondoka kwenda nyumbani. Shida ni nini kupata nafasi mnashindwa kuzitumia?
Kiukweli naweza kusema tu labda bado tuna changamoto pale katika striking force, nafasi ya umaliziaji, sehemu ya umaliziaji. Kama ulivyoangalia yani Ateba kipindi cha kwanza nafasi nyingi sana, clear chance kakosa. Kipindi cha pili naweza nikasema aliingizwa huyu jezi namba 11 wetu huyu. Baada ya kuingia Mukwala, Steven Mukwala, lakini mara nyingi alikuwa anatoka nje ya boksi kutafuta mipira. Yaani kwenye kiungo leo tulikuwa tumenani kidogo. Naweza nikasema yote kwa yote ni mpira. Ni mpira. Kuna siku wachezaji unaamka hata wewe mwenyewe unaweza ukaamka una siku mbaya kazini. Kwa hiyo naweza nikasema lakini kiukweli nikiri nafasi yetu ya ushambuliaji bado, sehemu yetu ya ushambuliaji bado tuna haja ya kuifanyia marekebisho. Tunashukuru dirisha limefunguliwa leo, kwa hiyo tunaweza kufanyia marekebisho kiukweli.
Lakini ukitazama kwa namna ambavyo mmeanza, kuna namna mtafika sehemu nzuri kwenye hatua hii.
Kiukweli namna tulivyoanza, kadri mechi zinavyozidi kucheza tunazidi kuimprove. Kama uliangalia game tuliocheza tuliofungwa away, tulifungwa ni sehemu ya mchezo tu, lakini tulidominate game. Hata leo kwa ball possession tulicheza vizuri, tulimiliki vizuri, tuliassist vizuri, tulitengeneza nafasi, lakini sehemu ya umalizaji ndio nani. Lakini kiukweli timu inanipa matumaini. Ni nafasi chache tu za kuziboresha, lakini timu iko vizuri kiukweli.
Unaamini kama Simba ikiwa ugenini ndio inakuwa bora zaidi kuliko ya Benjamin Mkapa?
Hapana, hapana. Nikili Simba popote pale tunachukulia kama nyumbani, lakini uwanja wa nyumbani sisi tunakuwa kama tuna DNA nao. Tunajitahidi sana kucheza vizuri. Kiukweli uwanja wa nyumbani
Kwa kiwango cha leo na kiwango cha kule Algeria unakiona kiko sawa?
hapana, hakiko sawa. Kule kama uliangalia ile mechi ya kule, kocha alianzisha viungo wengi wakabaji, lakini wengi walikuwa washambuliaji. Kwa hiyo kule tulienda kwa lengo la kudefense, lakini huku umeona kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa mechi tunashambulia sisi. Kwa hiyo ni kile tu, timu yetu nzuri nzuri, ni nafasi ndogo ndogo tu za kuzirekebisha. Tuna uwezo wa kuwa na timu nzuri kabisa na tuna uwezo wa kushambulia vizuri na kupata, yani kabisa Simba na uhakika inaweza kuiwakilisha nchi yetu vizuri kabisa.
Neno lolote kwa wachezaji ambao wamepambana mpaka dakika ya mwisho kuhakikisha kwamba pointi tatu zinabaki nyumbani?
Kiukweli ni kile tu, Mungu azidi kuwabariki kwa sababu wao ndio wamebeba furaha yetu sisi, sio sisi, furaha ya Watanzania. Simba hapa ikumbuke inawakilisha taifa. Kwa hiyo Simba inavyocheza yaani wachezaji wajue kabisa wanabeba jukumu la taifa. Sio Simba tu, ni jukumu la taifa. Lakini pia niombe Mungu tu azidi kuwasaidia, kuimarisha mioyo yao na nguvu ya upambanaji izidi kuimarika. Tuzidi kupambana, yani lazima tupambane zaidi. Kiukweli na imani Mungu awabariki sana benchi la ufundi, viongozi, wachezaji, mashabiki wanaojitoa wanaacha kazi zao kuja viwanjani kama hivi. Kama mimi leo nimetokea Tanga, nimekuja na saizi naenda kutafuta usafiri wa kurudi. Nashukuru sana sana sana. Mungu azidi kutubariki Tanzania.
Amina, shukrani sana.
Simba oye. Asante sana.